Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu rajul dhukirtu indahu walam yusalli alayya, amepata hasara kubwa, maumivu yake sawa na mtu aliyeangukia pua, na pua ndiyo kiungo muhimu kinachomfanya mtu sura yake iwe nzuri. Ukitoa pua, hayo macho mazuri hayataonekana, mpangilio mzuri wa meno hautokuwa na maana, kwa sababu pua halipo. Sasa Mtume anaonesha kama ni uhandsome huna na hasara yake ni kubwa pale anapotajwa jina lake halafu wewe ukakaa kimya. Hapa nilipokuwa nasema nimelitaja jina la Mtume Muhammad, ndio nilichokuwa nakusudia hicho kuwakumbusheni hapo. Sina sababu ya kuendelea tena. Ndugu zangu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehema zake kwa kutujalia uhai na salama, na kubwa zaidi kutuwafikisha sisi tulioko hapa kuhudhuria jambo hili kubwa ambalo ndani yake kama alivyozungumza kijana aliyetoka hapa, mwanafunzi wetu, kwamba ukisema Allahumma salli ala Muhammad unapata thawabu 10, unasamehewa dhambi 10 na unapandishwa daraja 10. Maana yake tumekuja kwenye eneo lenye manufaa kwetu duniani na akhera. Nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie sisi tupate hayo yaliyokusudiwa kwa swala ya Mtume. Na nilisema juzi kwenye hizi maulidi zetu, anasema i'lamu ilma al-yaqin annahu lan yusmaha li ahadin an yusalli ala sayyidina an-nabi illa idha kana biidhni min sayyidina Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fahamuni kwa uhakika kabisa kwamba hakuna anayeweza kuruhusiwa kumtakia rehma na amani Mtume ila yule aliyepewa idhini kutoka kwa Mtume mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala yusmaha li ahadin an yukthira min as-salati ala sayyidina an-nabi illa idha kana mahbuban li sayyidina an-nabi, na hakuna anayeweza kumtakia rehma na amani Mtume kwa wingi ila yule anayependwa sana na Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani wewe ukijiona ulimi wako kwa sehemu kubwa unakithirisha kumtakia rehma na amani Mtume, basi fahamu kwamba wewe ni kipenzi wa Mtume. Na kama si kipenzi wa Mtume, huo ulimi wako utashinda unaimba bongo flava, utashinda unaimba taarabu, utashinda unazungumza mambo ya hovyo. Kama sasa hivi tuko kwenye siasa, basi ni siasa kwa kwenda mbele, basi wewe unapendwa na siasa, wewe unapendwa na taarabu. Na ukiona unamtakia rehma na amani Mtume, yani fabashir anta minas suada, uwe tuna yakini kwamba wewe ni miongoni mwa watu wema, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi, kama anavyosema yeye Mtume, man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Ukimtakia rehma na amani Mtume mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia wewe rehma mara 10.
Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtakia rehema mtu muovu. Yako mengi ya kusema kuhusu swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hiyo ndio itoshe kama nasaha zangu kwa muda huu niliopewa kuzungumza na nyinyi ndugu zangu Waislamu. Tumekuja hapa Masjidi Nurul Huda ambao wao hii nadhani ukiachilia zile maulidi zinazofanywa kwenye harambee, maulidi ya hadhara kama hivi itakuwa ndiyo ya kwanza. Lakini kwa kukumbuka uongozi wa kata ya Mufti Simba, kura ikaangukia maulidi hii kuwa hapa, basi tunuie kwamba iwe ndiyo sehemu itakayorahisisha umaliziwaji wa msikiti huu. Manake swala ya Mtume nilisema ile juzi kwamba yani salatu taftah makana mughlaqan au mughliqan, watu wenyewe wa lugha wanajua kwamba hiyo swala ya Mtume inafungua yaliyofunga au yaliyofungwa. Kuna mambo yanaweza kuwa yamesababisha kufunga mambo yako na kuna mambo yanaweza kuwa yamefungwa. Sasa ama yamefungwa na mtu au kadhalika. Unaweza ukafanya jambo likapelekea kuyafunga mambo yako, na unaweza ukafanyiwa na watu yanayofunga mambo yako. Ndio binadamu. Ya kwako mwenyewe yanafunga, au hasadi au aini. Kuna watu wana aini, na Mtume anasema al-ainu haq. Anaweza akapita mtu anaona unajenga msingi wa nyumba, lile jicho tu likaifanya hiyo nyumba ndio iishie hapo. Anaweza akapita mahindi ndio yanainuka, usivune. Hajasema chochote, jicho tu. Wako watu wa namna hiyo. Nilisema kwenye maulidi moja, hata wali tu wa maulidi unaweza usiive kwa mtu tu mmemnyima tenda ya kupika. Umesikia kazi hiyo. Sasa wewe chukulia kama ndo maulidi ya Mtume ambayo haimhusu mtu. Mtu anaamua tu wali usiive, ya kwako binafsi. Sasa swala ya Mtume inatusaidia kuyafungua. Wewe unasema tu Allahumma swali ala Sayyidina Muhammad, unaona mambo yako yanakwenda, kumbe swala inakufungulia uwe unajua au hujui. Kwa tukithirishe sana kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, na kadhalika tukithirishe katika mji wetu kufanya maulidi, kwa sababu ninapokwenda siendi kwa ajili ya huyo mtu, naenda kwa ajili ya mtume. Kama wewe unafanya kwa ria, ni wewe sasa na Mungu wako, lakini waliokuja wao watavuna thawabu, watasamehewa dhambi zao. Sasa mimi natafuta fursa hiyo. Baadhi yetu mtu anaweza akaisusa maulidi kwa sababu ya mtu, sio hasara yake, ni wewe ndio umejikosesha mengi mazuri. Mwenyezi Mungu atusaidie. Mwisho, nimepokea barua hapa ya mwaliko wa maulidi ya wilaya ya Nzega tarehe 11 mwezi wa 10. Sheikh Kwezi ni mwenyekiti wetu na ndo amecheka sasa, ndo nalitolea ufafanuzi. Sheikh Kwezi ni mwenyekiti wetu wa shirikisho la wasoma maulidi. Shirikisho la wasoma maulidi pamoja na mambo mengine linajishughulisha na upangaji wa ratiba za maulidi kuepusha mgongano. Wahudhuriaji ni hawa hawa. Maulidi zinapogongana, ama huo umeamua kwamba hutohitaji wageni, lakini kama unawahitaji wageni, maana yake ni lazima tusiwe na maulidi zinazogongana kwenye tarehe moja. Na ziko maulidi ambazo zenyewe zinajulikana tarehe yake. Yaani ukiniuliza mimi maulidi ya mwakani ya Ngamiani Ni tarehe 5 mwezi wa 9 2026. Ukimuuliza Sheikh Bakari maulidi yake atakwambia ni tarehe kadhaa, kwa sababu inajulikana. Ukiwauliza Mufti Simba maulidi yao inajulikana ni Jumamosi ya nisfu Shaabani. Sasa ziko zile maulidi ambazo zenyewe huwa zinaingia bila kuzingatia. Hawa vijana wa Rahmani Ijumaa wana maulidi yao pale tarehe 3. Sisi wengine ndio tutakuwa safarini kwenda Kigoma kwenye maulidi kwa Sheikh Kabeke. Na niliwaambia kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, walikuwa wamemwalika Sheikh Kwezi awe mgeni rasmi. Sasa ni yeye. Hiyo Ijumaa kesho kwenye maulidi ya Upongoji, Jumamosi asubuhi aamkie kule. Na pale Kabondo asubuhi ya Jumamosi huwa tunaanza na maulidi pale nyumbani kwa almarhum Sheikh Muhammad Kabeke. Sisi wataadhibu inakuwa ndio siku ya maulidi ya Abdul Qadir pale msikitini kwetu. Maana yake ni lazima Jumamosi kama tunakwenda salama inatukuta tayari tupo Ujiji. Sasa nakuja kwenye hoja yenyewe kwamba tarehe 11 mwezi wa 10 ni maulidi ya mkoa wa Simiyu, ambayo ndio maulidi ya mwenyekiti wetu. Na nasema haya kwa sababu ndio kazi yangu, mimi ndio mratibu. Mimi ndio mratibu wa Shiwamati. Sheikh Bakari anacheka. Yaani maana hilo ndio katika majukumu yangu kuziratibu hizi maulidi. Sasa ndio tunayamaliza hapa hapa wazee wa kazi. Tarehe 11 mwezi wa 10 ni maulidi ya mkoa wa Simiyu. Tarehe 18 ni maulidi asubuhi, si ndio bwana? Madrasatul Imamul Ghazali Kahama kwa Sefu juisi ya pilipili. Sio alikuwa ameshasahau shekhe. Yaani tunatoka Jumamosi Kigoma, Jumamosi inayofuata tunakuwa Simiyu, Jumamosi inayofuata tunakuwa Kahama. Mashehe mtaona ratiba zenu. Hiyo tarehe 11 kama tuendelee, manake hautompata Sheikh Kabeke, hautompata Sheikh Kwezi na mimi ndio chawa wa hawa mashehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watukufu Waislamu, miongoni mwa mambo ya kuzingatiwa kwa mujibu wa taarifa ya Sheikh Msafiri na uratibu wake wa Maulid za Shiomat, kuepusha mgongano. Tumefanya maulidi hii iwe leo Jumapili baada ya maulidi ya jana ya mkoa wa Mwanza kwa kuepusha nini? Mgongano. Kwa hiyo tukaona Mwanza jana imesoma maulidi ya mkoa, leo tusome hapa maulidi ya Mufti Simba, na malengo ni hayo hayo, kuepusha mgongano, tukijua kabisa kwamba hili jeshi lilopo hapa kesho asubuhi anatakiwa kwenda mashuleni, baadhi yetu hapa kesho asubuhi anatakiwa kwenda ofisini. Kwa hiyo tukaamua angalau tuanze mapema hadhara yetu ili tumalize mapema, kusiwe kuna shida yoyote ya kuwakwaza watu hiyo kesho kwa majukumu yao binafsi. Sasa nitumie fursa nimwombe mwenyekiti wetu wa Shiomat asimame. Amekuja hali ya kuwa ni mgonjwa. Jana tukiwa naye pale Mwanza alikuwa anaumwa, akaniuliza hivi, kwa mazingira kama haya kuna haja kweli nije Shinyanga? Nikamwambia kuna haja kubwa zaidi, na amekuja. Inshallah Sheikh, tafadhali.